Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Tanzania ni wenyeji wa mashindano hayo, ni watu pia ambao wanashiriki mashindano hayo. Unafahamu kwa Tanzania zimetoka timu nne ambazo mbili zinashiriki katika kombe la shirikisho na mbili katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kutangaza draw na kuweza kuchezesha na kuweza kutangaza ratiba ya mechi hizo, huku Yanga wakiweza kukutana na Zalan FC ya Yanga, Zalan ya kule South Sudan. Unaona bana, Yanga wakifanikiwa kuweza kuifunga klabu ya Zalan ya South Sudan watakutana na mshindi baina ya St George na Al Hilal ya Sudan. Yanga wataanzia ugenini kama ilivyokuwa ikieleza awali, huku draw ya klabu bingwa huku Simba yenyewe ikikutana na Big Bullet. Mshindi baina ya Big Bullet dhidi ya Simba atakutana mmoja kati ya Red Arrows na Primeiro de Agosto, huku kombe la shirikisho wenyewe ni mambo ya kina Geita pamoja na Azam FC. Sasa ratiba kidogo imeweza kubadilika kidogo kwa upande wa Young African ambao wao unafahamu kwamba wanaelekea kule Sudan kama ilivyokuwa ratiba ikiweza kuoneshwa, lakini klabu ya Zalan FC imeweza kukubali kuweza kutumia uwanja, nazungumzia uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium kwa mechi zake zote mbili. Unafahamu kwamba Yanga walipaswa kuelekea kule South Sudan kuna uwanja ambao watakaotumia hapa, nazungumzia si wengine bali ni Zalan FC, lakini unafahamu kwamba kule Sudan kidogo matatizo ya kiusalama, wao wamekubali kuweza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani pindi watakapokuwa wakicheza mchezo wao ambao utakuwa ukihesabika kama mchezo wa nyumbani wa Zalan FC, ambapo Yanga wao hii itakuwa ni faida kwao kwa sababu mechi zote mbili zitapigwa nyumbani kwao Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Yanga wana kitu cha kwao cha kuweza kukitumia kama fursa ya kuweza kufanikisha jambo hili, kuweza kuvuka nafasi hii na kuelekea kwenye hatua nyingine kubwa zaidi ambayo itakuwa ni kukutana kati ya mshindi hapa nazungumzia kati ya St George na Al Hilal pia ya huko huko Sudan. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Young African wanayo faida ya kuweza kutumia mchezo wa Zalan FC kama mchezo wa kuweza kujinufaisha wao kuweza kusonga mbele kwa sababu ya kutumia uwanja mmoja, na ni uwanja ambao wao wanaufahamu vizuri kabisa, wamekuwa wakiutumia katika michezo yao ya ligi kuu ya Tanzania bara, mashindano mengine makubwa wamekuwa wakiweza kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Yanga hii itakuwa ni faida kubwa kwao kuweza kutumia uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium kwa mechi zote hizo mbili. Maoni sehemu ya upande wa comment ni sehemu yako. Unadhani Young African Faida yao itakuwa ni ipi, ama wewe umelichukuliaje swala la Zalan FC kuweza kutumia uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kama sehemu ya uwanja wao wa nyumbani, huku Yanga akiweza kunufaika mechi mbili pasipo kuondoka kuelekea kokote, atakuwa yuko hapa hapa Tanzania mpaka pale atakapoweza kufanikiwa. Endapo akivuka hatua hii ambayo iko sasa ya awali, basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya St George na Al Hilal ya kule Sudan. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.